Nisikilize kijana, mimi niko hapa kwa ajili ya kuwasaidia wewe na wenzako. Mzee Madiba tulimpa kazi ya kuwasaidia lakini ameshindwa. Kwa hiyo tuko naye huku tunafanya kazi wote ya kulima. Sasa nimekuchagua wewe ili uwasaidie wenzio na muweze kutoka pale. Wale wanatangaza nafasi za kazi mitandaoni ili kuwapata watu wawafanyie kazi zao. Unawasikia hao? Hao ni mandondocha ambao wako kwenye mashamba ya mpunga wanafukuzia ndege. Unaniona mimi? Mimi nimekuja pale bado binti. Na mpaka sasa hivi nazeeka, niko mashambani ninafanya kazi zao. Sasa nakupa maelekezo. Kuna chupa ina mafuta mekundu, anatembea nayo yule kijana. Akiwa nyumbani anaiweka chumbani, lakini akitoka huwa anatoka nayo anaweka mfukoni. Fanya chini juu uipate hiyo chupa, na ukishaipata uende ukamwage yale mafuta katika lile kochi ambalo mmekatazwa msilitumie. Unanielewa? Na baada ya hapo mtaona matokeo yake, mtaipata njia na mtaweza kurudi majumbani kwenu. Unanielewa? Unanielewa?
Nimehamisi sana maisha ya nyumbani.
Vipi mimi?
Yaani nikiangalia maisha tunaishi hapa, naona bora tu ningebaki nyumbani. Vipi tena?
Ah, I say. Wanangu, nimeoteshwa.
Ushaanza na mambo yako na mambo sana swala la kuoteshwa si atusu nini.
Jamani, nimeota, mimi nimelala kwenye kochi, nimeoteshwa, bibi kanitokea.
Bibi.
Na huyo bibi inasemekana alikuwa anaishi hapa. Na bibi alikaishi hapa wakamuua.
Asa mtu aliyekufa anakuoteshaje wewe?
Eti ngoja niwaambie kitu kimoja. Hapa inavyosemekana hapa watu wakija hapa wanachukuliwa kimazingara, wanaenda sehemu nyingine kufanyishwa kazi. Lakini sisi tunahesabu kama amekufa. Mfano babu, mfano Yokote, mfano nani mwingine, hata yule bosi mtoto si amuone. Wale wanachukuana wenyewe kwa wenyewe. Hapa baba hamna kazi. Hapa watu wanachukuliwa wanaenda kufanya kazi huko. Yaani wewe unaandaliwa baadaye uje kuwa mkulima bora. Kazi za nguvu ndo zako baba. Tumedanganywa hapa, kila mtu atakufa.
Na unajua mimi bado sijakuelewa. Kwa sababu wewe kitu cha eti ndoto toke huko, yaani hujiaminishe tu. Ikiwa kitu yani ndoto, alafu ndoto inabaki kuwa ndoto tu.
Mimi bwana sijawahi kuoteshaga ndoto za ajabu. Lakini huyo bibi kanitokea na akasema anataka kutusaidia, na njia ya kutusaidia kanielekeza.
Anasemaje?
Kasema hivi, swali zuri. Kasemaje? Huyu bosi anavyolingia hapa kuna kitu anatembea nacho mfukoni, ana mafuta.
Mafuta ya
Sasa mafuta sijui, anasema yale mafuta ukiyachukua, ukiaenda kuyamwagia kwenye kochi, mauzauza yote yanapotea. Na wenyewe mabosi hao ni mazingaombwe tu, wao wenyewe wana kitu, ukishamwagia yale mafuta kwenye kochi wanapotea wote, na sisi tunapata fursa ya kutoka hapo kurudi majumbani kwetu. Kinyume cha hapo tutakufa na tutaendelea kuwa wakulima.
kochi hilo sio kochi pale kuna makochi kibao, sio unataka kumwaga kwenye kochi
Lile ambalo anasema tukali, hayo mafuta atakayomwagia, na hayo mafuta akasema yapo chumbani kwa bosi.
lile.
Sema tusidharau sana. Hebu tufuatilie kwanza huo mchongo. Tumtume nani sasa?
Si nani Tomu?
Ah, wewe mimi naendaje mimi?
Ndio tu.
Labda hapa aende Duli.
Wewe ndo mjanja mjanja bwana.
Make sikiza. Wewe nyinyi ndio mnajifanyia watoto wa mjini. Nyinyi ndio mnabidi muende. Yaani sio mnitangulize mimi, yaani sio kwenye masuala ya kufa unitangulize mimi.
Tomu, wewe na babu mlikuwa marafiki.
Mzee Madiba.
Wewe.
Tomu, nenda utusaidie bwana.
Sikiza, sikiza. Cha kwanza kwani kule chumba cha yule bosi yule. Sijai kuingia hata siku hii moja.
Sasa aliyeingia nani?
Sasa unaniambiaje mimi niende kile kimbelembele?
Tumeoteshwa ndugu yangu, mbona nataki ndoto?
Sema naye mbishi mbishi.
Tumeoteshwa eti mbishi. Hebu nenda wewe.
Alafu unajua ngoja nikwambie. Unajua kufika mimi na yule tuendani. Mara ya kwanza aliniita yule na kugeni siri. Aliniita, akanionyesha maajabu. Sitaki kuongea. Kwa hiyo sitaki mnichonjee tena mimi hapa nione nionekane mimi kimbelembele. Kama kwenda bora aende Duli.
Basi Duli naenda.
Au bora aende aliyeota, maanake inawezekana kaota hadi sehemu aliyofichwa.
Hilo nalo neno kwa sababu wewe ndio unajua mafuta.
Ndio. Si unaweza tukaenda kuchukua mafuta mengine yasioeleweka.
Chumbani kwa bosi.
Sasa unachokiogopa kitu gani?
Tutafanyaje sasa? Tujilipue tu.
Usimuoteshwe. Na wewe alikuotesha unamjua? Na hayo mafuta usikakuoneshea yani unayajua. Na mpaka sehemu alipofichwa sio unajua. Sasa sisi tukienda tutaenda kufanya nini? Bora uende wewe.
Alafu wewe inaonekana zile ndoto zile umegewa na moyo wa ushujaa na mpaka kinga utakuwa nayo.
Ndio.
Nyie, natoka. Nitarudi baadaye kidogo. Naomba utulivu uwepo ndani ya nyumba.
Sawa.
Sisi tumeelewana?
Ndio.
Mbaki kwa amani.
Amani itaendelea.
Sawa.
Umeona?
Chance ndio hiyo.
Yaani hapa Mungu analeta miujiza yake sasa. Hapo sasa wewe ndio unabidi uende.
Kabla hajarudi fanya chapu.
Sasa sikilizeni, mimi naenda ndani, sawa? Nisikilizeni. Hapa napoona mimi sitaki tuendelee kuwa wakulima. Mimi najitolea mwanga. Mimi naenda ndani kutafuta hayo mafuta, tukayamwage kwenye kochi. Kama hapa nje kutakuwa na hali yoyote hatari, piga makofi. Mimi nakuwa najishtukia, baki chumbani kwake.
Poa.
Poa.
Sawa, shikaji.
Makini huko.
Hapo.
Ndugu yangu.
Bora.
Hii sasa iwe isiwe kama mara ya kwanza sasa.
Amini.
Iwe imenyoka.
Unapiga makofi ndani kwangu? Eh? Mmeambiwaje kuhusu hii nyumba? Si mmekatazwa wenyewe kupiga makofi hapa? Sasa hivi tena unapiga makofi, si ndio? Unapiga makofi?
Nisamee bosi.
Wewe, nimekwambiaje hapa? Ase. Usitake nikuharibu. Mwenzenu yuko wapi?
Kaenda msalani.
Kaenda msalani.
Sawa. Mwenzenu hajarudi tu.
Anaalisha.
Ah, natoka.
Ndio.
Mzingatie umakini. Si tumeelewana?
Nimekuelewa.
Sawa.
Vipi?
Da. Sijafanikiwa ndugu zangu. Yaani wakati naenda kuwachukua yale mafuta, boss kaingia.
Bosi kaingia tena.
Hey, kwani hukumuona nafikiri hamjapishana naye nje?
Tulimwona.
Sasa kaingia kanikuta mule ndani ila nikajificha. Nilivyojificha akachukua yale mafuta akatia kwenye mfuko, boss kaondoka nayo tena.
Alafu kuna kitu kinaniingia mimi akilini. Hii ndoto inaonekana ya ukweli.
Kweli.
Mpaka inafikia mafuta umeenda kuyaona. Hii ndoto ni ya kweli. Kwa hiyo hapa inabidi tupambane ili mali tuyapate yale mafuta.
Sasa tunayapataje ndugu yangu?
Ndio hivyo, inabidi tupambane tu na moyo wa ujasiri. Yaani mimi hapo ndo namkumbuka Mzee Madiba. Mzee Madiba alikuwa na moyo wa ujasiri.
Alikufa.
Hata kama kuna bidi sisi tupambane ili mradi tuyapate yale mafuta. Bila hivyo tutafia humu ndani.
Sasa tunayapataje ndugu yangu Tomo? Tunayapataje?
Yule wenyewe tunamkamata tu sisi hapa wote tumshindwe yule.
Watu watatu watushinde mtu mmoja kweli.
Na yule inaonekana anavyoalingia ni yale mafuta yake. Hana lolote. Na ndio maana alivyoyasahau tu karudi kuyachukua.
Na kwa nini aondoke nayo mafuta?
Ndio hapo sasa. Yeye kachukua futa kaondoka nalo. Sasa cha msingi hapa kama itawezekana tumpigie. Ila inahitaji moyo. Wale unajua Maajabu akashampoteza ndugu yake.
Hapa sasa haya maajabu yenyewe hii ni fika kipindi tuyazoee tu.
Mdogo wake mwenyewe kaondoka, bosi mtoto. Haya. Madiba kachukuliwa. Kashauliwa. Yule nani sijui yokote kashaondoka. Tumebaki sisi. Sisi tena tutumie nguvu ndugu yangu.
Kwa hiyo umeridhika na maisha haya, si ndio?
Usijalizika.
Sikiza, ili swala mimi naomba tuachie sisi. Mimi yule tunamweza kwa vovote, yani yule tunamletea ugaigai tu na tunachukua mafuta. Tuendelee mwanangu. Weka hapo hivyo.